Kama wewe ni mwanamke ambaye tayari una ujauzito, hakikisha unamtumia hii video mume wako, kwa sababu kuna kitu utamsaidia na kitaweza kuwafaidisha nyie wote. Kitu cha kwanza, mwanaume ambaye unapata hii video, hakikisha haumruhusu mwanamke wako aingie jikoni kupika mara tu baada ya yeye kupata ujauzito. Haijalishi ujauzito wake una miezi mingapi, hakikisha mke wako haingii jikoni kupika. Lakini kitu cha pili, hakikisha kama wewe ni mtu ambaye unavuta sigara, hauvuti sigara mbele yake, au hakikisha haumalizi kuvuta tu sigara alafu unamsogelea. Tulia kwanza mpaka sigara hiyo, harufu ya sigara yote iishe, kwa sababu hizi ni kati ya changamoto kubwa sana ambazo zinaweza kusababisha huyo mtoto ambaye mnamsubiri aweze kutoka moja kwa moja, yaani mimba iweze kuharibika. Lakini kitu kingine, hakikisha haumkasirishi, kwa sababu unapomkasirisha ni kwamba ile hasira yake inaweza kuleta msongo wa mawazo, na mara nyingine sasa moja kwa moja kuanza kupata hormone imbalance, maana yake homoni zake zinaanza kubadilika. Na kumbuka sasa kitu kikubwa, mwanamke ambaye atakayekuwa na ujauzito na homoni zake zikaanza kuvurugika, basi hicho ndicho chanzo cha mimba kuharibika moja kwa moja. Sasa mwanamke na mwanaume ambaye tayari nasubiria ujauzito, hakikisha hivi vitu mnavizingatia, kwa sababu kama mnatarajia ujauzito au mtoto ambaye atakayekuja katika familia yenu, mnaweza kumkosa huku mkiendelea kufanya haya mambo matatu ambayo nimewaelezea hapa.